نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora kama jambo hili. Miongoni mwa dua alizokuwa akizidumisha Bwana Mtume akiomba kila wakati, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wa a'udhu bika min al-faqr wa a'udhu bika min adhab al-qabr la ilaha illa ant. Au akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wa a'udhu bika min al-faqr wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Dua hii tumeona miongoni mwa umuhimu mkubwa na fawaida jamma zinazopatikana katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuishi nayo katika muda mchache ambao tutakuwa katika khutba yetu ya leo. Nini maana ya maneno haya? Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba uniweke mbali na kuniepusha na ukafiri. A'udhu bika min al-faqr, najikinga nawe, najikinga kwako, naomba msaada wako unikinge na ukafiri. Wa a'udhu bika min al-faqr, na nijikinga vile vile kwako wewe kutokamana na ufukara. La ilaha illa ant, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Shurahu alhadith, ulamau alajilla, katika kuizungumzia hadithi hii wakatuelezea maafa yanayopatikana kutokamana na mambo mawili haya, ukafiri na ufukara. Kuna nini hapa katika ufukara mpaka iwe Mtume sallallahu alayhi wasallam auambatanishe katika vitu anavyojikinga kwa Mwenyezi Mungu navyo Ni ufukara pamoja na ukafiri. A'udhu bika min alkufri walfaqr. Wanasema kwa sababu ufukara unapompata mtu akaishi katika ufukara au ufakiri, basi vitenda kazi vyake na mazingira yake ni rahisi sana mtu kumtumbukiza ufukara huo katika ukafiri. Ndio mmoja katika masahaba wa Mtume anasema, ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak, haujapatapo ufukara kusafiri isipokuwa huwaambia ukafiri twende wote. Yaani ni vitu viwili ambavyo vinasuhubiana. Ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak, ufakiri unaposafiri huambia ukafiri andamana nami twende wote. Kwa hiyo ni washikaji hawa, ni masahibu hawa, ni watu wawili wanapendana. Ndio maana mmoja katika masahaba wa Mtume aliyadiriki hayo akasema, walau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, wallahi ingekuwa ufukara ni mtu anaonekana hivi, ningemvizia nikamuua. Lau kana alfaqru rajulan laqataltu. Mmoja katika masahaba wawili hawa, imma Saidna Umar au Saidna Ali karramallahu wajha, anasema ingelikuwa ufukara ni mtu ningemmaliza, kutokamana na mazingira yanayosababishwa na ufukara kuingia katika ukafiri. Kada alfaqru an yakuna kufra, unakaribia ufukara kuwa ukafiri. Hata ukiangalia majina yake, maneno yake kama yanafanana hivi, alfaqru walkufru, yanapishana kidogo tu, lakini badala ya kufru unaweza kusema faqr, vitu ambavyo viko karibu sana, mutaqaribain. Sasa kutokamana na ufukara unaweza ukajikuta wewe mwanadamu ni muongo nambari moja, kwa sababu unahisi uongo wako ndio unakudhalilishia wewe kupata riziki. Kama ni mfanyibiashara, muongo nambari moja katika biashara zako, unatumia ghish, cheating, unadanganya watu ili upate riziki. Kama wewe ni mtu ambaye ni fukara, unaona unakopa, unakopa tena na tena, unajilimbikizia madeni, hujalipa hili unakopa lengine. Unaona siku nyingine wewe umezidiwa na madeni mpaka unakosa tena tawazun, unatoka katika mstari na control unaikosa. Ufukara huo unakupelekea mambo mazito, na madeni ni miongoni mwa mambo ambayo pia Mtume akijikinga nayo, a'udhu bika min ghalabati ad-dayn, uzito huo. Ulama wanasema ad-dainu, hakika deni, hammatu llaili wa madhallatu nahar, ni majekejeke ya usiku, ni udhalilifu wa mchana. Mwenye deni usiku halali, anawaza tu, nitapata wapi mimi nimlipe mdeni wangu? Juzi wamenifuata hapa kwa bunduki, juzi nimepelekwa mahakamani, juzi nimeshtakiwa kwa kadhi, nimepelekwa wapi? Madhallatun bin nahar. Na ukiamka asubuhi unadhalilika, unasutwa mbele ya watu, unatukanwa. Deni hilo. Billaili hamma wa binnahar madhalla. Sasa ufukara wote unaweza ukampelekea mtu mwenye moyo ambao sio madhubuti kuingia katika ukafiri kwa mazingira. Vile vile ufukara ndio unampa mtu tamaa. Tamaa, akisikia pahala popote kuna kitu ambacho kitafanya upate utajiri, anajitosa. Hatimaye unaona anaingia kwenye riba, kwa sababu anaambia bwana, 500,000 ukitaka na kukopesha sasa hivi, lakini urudishe 600,000. Sasa niko tayari, nitazipatia wapi mimi 500,000 hizo? Leo nazipata za bure, anaona kama za bure, anaingia katika riba, tamaa ya ufukara wake. Bali pia inamuingiza katika biashara ya kamari, almaisir, alqimar, ambayo imezagaa leo katika mitandao mbalimbali na vijana wetu wanasikia kampuni hizo za kubeti. Ukibeti leo timu fulani imeshinda, kuna milioni 100 unapata. Anajitosa, anatia dau, hatimaye anakuwa amekuwa kama aliyekuwa na uraibu katika hilo. Kila siku anatafuta 1000 au 500 ya kubeti, atazipata wapi pesa hizo? Hatimaye anakuwa mwizi. Mama akiweka 1000 yake tu haioni. Mtoto yule anakuwa mbakaji, anakaba watu apate hela za kubeti, mpaka itafikia pahali kama ni mwanamke atakuwa rahisi, atajirahisisha, atajiuza ili apate hela. Zote hizi ikiwa moyo wa fukara haukuwa moyo wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, basi humpelekea katika ukafiri. Haitoshi kwamba wewe ukiingia katika kamari na riba na zina na ubakaji na kila kitu kwamba unatumbukia katika kufru. Ndio maana Mtume katika shari za ufukara, a'udhu bika minal faqri, a'udhu bika minal kufri, ya Rabbi, najilinda kwako na ukafiri, najilinda na ufukara. Si kitu kizuri ufukara. Sasa ili tuepukane na ufukara, ma huwa alhal, nini solution, nini utatuzi wa matatizo haya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anaisimulia Abu Huraira, anaipokea Ibn Majah na Imamu Tirmidhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati amla'u qalbaka wa sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, jifarague, tafuta nafasi, zama wakati wako wote, jishughulishe sana kuniabudu. Amla'u qalbaka sadraka ghinan, nitajaza moyo wako nafsi yako utajiri, nitaujaza moyo wako ghinan, utajiri. Wa asuddu faqrak, na nitauzuia ufukara kwako. Wa in lam tafal, na kama hukufanya hivyo ewe mja wangu, amla'u qalbaka shughlan, nitakijaza kifua chako shughuliko. Walam asuddu faqrak, na ufukara wako wala sitouzuia. Hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba miongoni mwa masolution na ilaji ya afa linaloitwa ufukara, moja katika mambo yenye kusuluhisha ni kujitupa mtu na kujiachia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia mwanadamu Allah, tafarragh liibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak, jilazimishe kufanya ibada, jiachie katika kufanya ibada, shughulika na ibada, nami nitajaza kifua chako utajiri na nitafuta, nitaziba njia zenye kutasarab kuingia ufukara kwako. Wa in lam taf'al mala'tu sadraka shughlan, takufanya mashughuli. Wewe umeshughulika tu, Allahu akbar, Allahu akbar, unaitwa huko, unanyanyuka, unasema nawahi ofisini, nawahi shambani. Tena eti umefanya alamu yako ya kukuamsha ni ule muadhini wa saa 10. Unauliza, shaadhini muadhini? Utafikiri unataka kwenda kuswali, kumbe unawahi shambani, unawahi sokoni, unakwenda mbio, viatu vinamalizika kisigino, hakuna chochote ulichoambulia. Madeni yako pale pale, fukara uko pale pale, Kila kitu kinakwenda sivyo, kwa sababu lam tatafarragh liibadati rabbik famalaa Allahu sadraka shughlan wa lam yasuddu faqrak. Mtume sallallahu alayhi wasallam asingejikinga na ufukara na ukafiri, ila mwisho wake sio mzuri, mwisho wake ni mbaya. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa taalim alizokuwa akiwapa masahaba, wajitume, wende wakatafute. Akimwona mtu anaomba, anamwambia no, chukua jembe ili kalime au shoka ikakate kuni. Na kuomba sio vibaya ikiwa umekuwa mutar, umekamatika, una shida, una haja ya kutatua tatizo fulani, umezongeka, lakini isiwe ndio daabu yako na kazi yako na mwendo wako. Naam, inakubidi mara nyingine ufanye hivyo kutokamana na dharura na haja mbalimbali, lakini jishughulishe, nenda shambani, tafuta kazi, tafuta cha kufanya ili uzuie ufukara usije ukanyemelea katika nyumba yako, kwa sababu utakuja kupindua, kufanya mapinduzi katika maisha yako. Unaweza ukaingia katika ukafiri mara baada ya ufukara kufanya kazi kubwa katika maisha yako. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kutatua tatizo la ufukara ni watu kuwahimiza matajiri wakafanya, miongoni mwa mambo ya kufanya kwa mali yao, kutoa zaka mali zao kwa wasiokuwa nacho. Wawaangalie mafukara, wafungue miradi ya kazi, wawaandike kazi vijana. Serikali iangalie vijana ambao hawana ajira, watafutiwe ajira, kwa sababu matatizo haya yao yanaweza kuwa mzigo mkubwa kwao, naweza akaleta baadaye maafa makubwa. Wanawatafutia njia ya kutatua tatizo la ufukara kutokamana na kuwapa kazi na kuwaelimisha kujiajiri wenyewe na kufanya mambo kama hayo. Matajiri wenye viwanda, wenye makampuni, wenye masoko wawatafutie watu ajira wapate kufuta ufukara wao. Vile vile miongoni mwa mambo ya kuleta utajiri au wasaa ni kupiga vita kitu kinachoitwa ufisadi, kwa sababu ufisadi ndio unaolemaza maendeleo ya nchi. Nchi inadhoofika na nchi ni watu. Ndio maana watu wanafika hawana kitu. Utaona mtu mmoja tu yeye amehodhi riziki za watu 200,000, anazo yeye tu, amezichukua yeye kwa njia sio halali, wala hana kazi nazo. Ndio maana utasema miongoni mwa ashrati saa ni nyumba za majini na magari ya majini. Nyumba za majini kwamba mtu kajenga we halali katika nyumba hizo, kaziachia tu, anaishi mashetani na majini. Gari nyingi kanunua, mwaka labda anapanda moja mara moja, zote zimekaa tu, anaona fakhri kwamba ni za kwangu. Kuna watu hata kisratu khubzin hawapati. Watu wapige vita corruption, wapige vita ufisadi, ili watu watononoke, watoke katika ufukara waingie katika ghina. Vile vile miongoni mwa mambo yenye kusuluhisha kuleta utajiri na kuondoa ufukara, kama tulivyosema, Mtume swalla sallam kaambiwa katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Amrisha watu wako kuswali, amrisha watu wako kufanya ibada ile ile ibada swala, ibada ya swala. Umekuja msikitini baba, ukirudi nyumbani mwambie mkeo umesali, muulize kama hajasali mwambie swali. Familia yako wahimize waswali. Sasa wa'mur ahlaka bis-sala wastabir alaiha, kuwa mvumilivu juu ya hiyo swala. Masala ina adabu zake, ina tahara, ujitahirishe, utafuta nguo safi, uende labda mbali msikitini, utoke labda kuna kiza, utoke labda usiku, utoke uende urudi, ukae, ujilazimishe, uchunge adabu zake, uchunge khushui zake, uchunge nguzo zake, umalize, utoe dhikri zako, ulete tasbihat zile zote zinahitaji subra. Ndio Allah anasema wastabir alaiha, uwe mvumilivu juu ya hiyo sala. Anasema la nasaluka rizqan, Hatukuulizi sisi pesa, mali, nahnu narzuk, sisi ndo tutakupa. Kafungamanisha ibada hapo ya sala kwamba tutakupa. Mtume anasema katika hadithi ya Amr ibn al-As, anasema mtu yoyote, anasema qad aflaha, amefaulu. Mtu gani? Man aslama wa ruziqa kafafan wa aqna'ahu Allahu bima ataa, aliyesilimu. Ukiwa Muislamu umefaulu, kisha ukapata riziki yenye kukutosha kwa wasa, ruziqa kafafan, riziki yako ikawa kadri ya haja. Kisha anasema wa aqna'ahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa moyo wa qanaa bima ataa, kwa alichompa. Ibada inaleta riziki, na vile vile si ibada tu, mema yoyote, amali yoyote njema inamsababishia mtu kumfanyia rahisi njia za riziki. Angalia katika Suratu Nahl, Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Anasema yeyote mwenye kufanya mema mazuri, awe mwanamme awe mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, sisi tutamwandalia maisha ya furaha, maisha mazuri, na tutamlipa kwa mambo anayoyafanya, mambo ambayo ni mazuri kwa amali zake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vyenye kuleta riziki na kuondoa ufukara ni kufanya mema, vile vile ni kuunga koo, unga koo yako. Mtume anasema katika hadith sahih, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu, yeyote ambaye anataka kufanyiwa ukunjufu, kuletewa kwa wingi riziki yake na kucheleweshwa katika umri wake, yani kuwa na umri mrefu, ima kwa idadi ya namba kama walivyosherehesha shurahul hadith, au kwa kutiliwa baraka katika umri wake, aunge koo yake. Hivi vyote ni vitu ambavyo yasuddu alfaqr wa yajlibu alarzaq. Al-Imam Hasan al-Basri faqihu al-Basra anasema qara'tu 90 mawdi'an min al-Quran al-Karim fara'aytu anna Allah qaddara al-arzaqa wa dhaminaha li khalqi. Nimesoma katika Qur'ani zaidi ya sehemu 90 mawdhi'an, sehemu 90 zinazungumzia maudhui ya Mwenyezi Mungu kudhamini riziki kwa viumbe vyake. Zaidi ya sehemu 90 zinazungumzia kwamba kadari ya riziki Allah ndo mpangaji na yeye amedhamini kwa waja wake. Akthara min 90 mawdhi. Asema wa qara'tu mawdhi'an wahidan, nikasoma sehemu moja tu inasema ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani anawaahidi ufukara. Sehemu moja tu inasema shetani kazi yake kukuahidini ufukara. Anasema fashakakna au shakakna, tukawa na shaka sisi, ala sadiq, kuwa na shaka na yule msema kweli ambaye ni Allah. Shakaknahu fi akthara min 90 mawdi'an fakadhabna, tena tukamkadhibisha ambaye ni mkweli katika sehemu 90. Wasaddaqna alkadhiba fi mawdi'in wahid, lakini tumemwamini muongo katika sehemu moja tu. Tumemwamini Ibilisi kwa alipotuambia msitoe, mtakuwa mafukara, fanyeni ubakhili, mtasevu hela yenu, usitoe toe bure, mtafilisika, utakuwa fukara. Tukamwamini katika sehemu moja tu, lakini sehemu 90 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katuahidi riziki kwa wingi, katuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, hatukumwamini. Ndio maana tunajitosa katika riba, tunajitosa katika biashara za haramu, tunajitosha vijana katika kubeti. Bali leo sio pesa tu, juzi nimeona mmoja kabeti mpaka mkewe. Hapa ndo tunaelekea kubaya zaidi. Maskini yule mke kule nyumbani, sijui alikuwa na taarifa kama amewekwa dawa au amebetiwa.
Vijana wanafikia hadi hiyo. Ndio kuna watu wanauliza, kwani kuna dharura, kuna tabu gani mtu kutoa hela yake akabeti? Si pesa yake mwenyewe. Hawaangalii yale madhara ambayo yanapatikana katika jamii, hawatizami. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba maafa yake hayamzunguki tu mfanya riba, yatakuja mpaka kwa ndugu zake, mpaka kwa jamaa zake. Leo tizama, mke amebetiwa. Angalia leo watu wanavyoiba, wanavyowakaba watu, wanavyowafanyia watu vitu sio vizuri, sababu tu ya tamaa ya kupata hela. Ndugu zangu Waislamu, riziki inakuja kutokamana na kufanya mema, al-a'malu saliha, swala kwa wingi, kuunga koo zetu, kuleta dhikri, hususan al-istighfar. Istighfar hizi za mara kwa mara, mtu kuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Moja tu kataja Allah istighfar. Fanyeni istighfar kwa wingi, mtaona mali zinavyokuja, mtaona mito inavyoleta maji, mvua za kheri na baraka zitanyesha, watoto watakuja, matunda yatakuja.